خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أيها المسلمون، لقد رسم الإسلام خطا واضحا سويا لبني الإسلام أبان جوانب الحياة كلها وجميعها، لم يترك شاردة ولا واردة إلا ذكر فيها خبرا أو شملها حكما. ففي ثوب واضح جلي من خلال نصوص الوحي اشتمل على النظم والأحكام في كل جانب من جوانب التكوين والبناء والإصلاح، وفي كل ناحية من نواحي المجتمع والحياة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Na kisha tuzingatie ya kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao Mwenyezi Mungu ametuwakilisha sisi kuwa ni makhalifa wake wa kuendesha ulimwengu huu, na kwa hivyo akatupa Uislamu, Uislamu ambao umekamilika katika kila nyanja na katika kila uwanja, Uislamu ambao halitokei tatizo ulimwenguni ila unayo jawabu yake au solution yake. Hapatokei tabu ila Mwenyezi Mungu ameweka pahala pa kupitia, mpaka akafika pahala Allah Jalla waala akasema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Toka muda huo Uislamu umekuwa ni dini ya ulimwengu, dini ambayo imekamilika katika kila nyanja. Katika maisha yetu tunayoishi, jamii yoyote ili iendelee inakuwa na misingi mitatu ya kawaida. Misingi mitatu hii ni msingi wa kijamii na msingi wa kisiasa na msingi wa kiuchumi, yani socially, economically pamoja na politically. Ukiyatazama mambo haya matatu ndiyo mambo ambayo Bwana Mtume aliishi nayo tangu alipokuwa utume, bali tangu kabla hakuwa utume mpaka mwisho wa uhai wake. Alikuwa akielekeza umma katika mambo haya, akauacha umma kama alivyosema mwenyewe katika uwanja uliokuwa wazi kabisa, kiasi kwamba baada ya muda masahaba wakatimiza lile la tatu ambalo lilikuwa likichelewa kwa wakati wake Bwana Mtume sallam. Katika wakati wake Bwana Mtume aliishi Makka miaka 13 akijenga watu. Alikuwa Bwana Mtume katika mji wa Makka akijenga imani, akijenga watu, akifanya kitu human resources, yani rasilimali watu, kwa sababu yale mengine mawili yaliyobakia yatakuja kujengwa juu ya watu. Kwa hivyo Mtume alipokuwa Makka katika kipindi chake alitumia muda mrefu sana kujenga imani na kujenga nguzo kubwa kabisa, hiyo nguzo ya kujenga Uislamu kijamii, kujenga jamii ya Kiislamu yenye kumkubali Mwenyezi Mungu, ambayo itakuwa tayari kubeba kalimatu la ilaha illa Allah na kuweza kusimamisha sheria ya Mwenyezi Mungu ulimwenguni. Bwana Mtume akaishi Maka muda mrefu, akafanikiwa kujenga namna hii. Alivyohamia Madina, Bwana Mtume akaendelea kuchukua nafasi yake ya kutekeleza nguzo mbili zilizobakia ambazo ni uchumi pamoja na siasa. Mambo haya huwezi katu kuyatoa katika Uislamu, kama alivyokuja katika hadithi sahihi.
Kanat banu Israila tasusuhum al-anbiya, walikuwa na Israeli wanasiasa wao ni mitume. Kwa hiyo huwezi kutoa siasa katika dini, hata pale unapoambiwa kwamba usichanganye, haiwezekani. Anasema Al-Habib Abdullah Al-Alawi Al-Haddad, anasema nini maana siasa? As-siyasatu hiya insharu al-khalqi ila ma yanfa'uhum fi dunya wal akhirah. Siasa ni kuwaongoza watu katika mambo yenye kuwafaa hapa duniani na kesho akhera. Hiyo ndio siasa, huo ndio uongozi. Na hayo ndio Bwana Mtume alikuwa akiyasimamia katika miaka 13 ya Makka na miaka iliyobakia katika mji wa Madina, na akafanikiwa. Na ndio maana fika Madina akawa anamalizia hili la uongozi ambao ni siasa. Akaja la tatu ambalo ni muhimu mno, jambo la uchumi, economy, al-iqtisad. Akasimamia jambo hili Bwana Mtume Madina katika namna ambayo hawezi mtu kufikiria. Jambo la kwanza kabisa, kwa kutambua kwamba uchumi hauwezi kusimama katika pahala wa jamii yote ikiwa jamii ile imo katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na ndio maana hadi leo ulimwenguni kila nchi yenye vita uchumi unaporomoka taratibu mpaka nchi kama ile inafukarika, inakuwa maskini kabisa. Mifano iko mingi, nchi za Uarabuni nyingi ambazo zilikuwa zikiongoza kwa utajiri na petroli, na sasa zimekuwa maskini kiasi kwamba watu wake ni watu wa kusaidiwa. Huu ni msiba ndugu zangu, na yote haya yamekuja kwa sababu ya kuacha mafundisho Bwana Mtume. Kwa hiyo Bwana Mtume katika mji wa Madina, jambo la kwanza kabisa tunavyojua sote, alizima vita vilivyokuwa vikirindima kila siku baina Aus na Khazraj, makabila makubwa kabisa ya mji wa Madina. Bwana Mtume akazima vita vile na akawafanya wawe ndugu kitu kimoja. Vita vile vilikuwa ni vita ambavyo vikiwanufaisha maadui wa Uislamu, vikiwanufaisha Mayahudi. Ikawa uchumi wote wa Kiislamu, uchumi wote watu wa Madina unakwenda kwa Mayahudi. Mtume lile aliliona, akazima haraka. Jambo la pili vile vile akaunganisha udugu baina ya watu wa Makka ambao ni Muhajirin na watu wa Madina ambao ni Ansar. Kwa nini kafanya hivi? Kwa sababu watu wa Makka walikuwa ni watu wenye experience na uzoefu wa kufanya biashara, na watu wa Madina walikuwa ni watu wenye uzoefu wa kulima na kazi nyingine ndogo ndogo. Bwana Mtume akaliona hili, akafanya muungano maalum ili kuweza kupeleka mbele dola ya Kiislamu kwa namna ya upande wa kiuchumi. Likafanikiwa hili, ikawa watu ni kitu kimoja, hawa wanalima, hawa wanafanya kazi, uchumi ukaanza kukua taratibu. Lakini uchumi mara zote ni kitu ambacho kinakuwa katika rate, katika pasenti ndogo sana, taratibu mpaka unapokuja simama linakuwa jambo kubwa mno. Na hapa ndipo unapoona kule kutimia kwa Qur'an tukufu, kwa sababu Qur'ani inasema ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha kitu sisi katika kitabu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani hakuna kilichoachwa, kwa maana kwamba kila kitu kimetajwa, kila kitu. Inawezekana kwa jicho lako dogo usione kwamba katika Qur'ani uchumi umo, sasa unaweza usione, lakini wallahi misingi yote imo ndani yake katika Qur'an tukufu, ikiwa mtu utatulia na kuanza kukisoma kitabu hichi. Allah anasema wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay'in, na tumekuteremshia kitabu Muhammad chenye kupambanua, kuweka wazi kila kitu, wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Ndugu Waislamu, Uislamu jinsi gani umeweka mbele jambo la uchumi kiasi kwamba mpaka unaposwali unaambiwa ukimaliza usizubae zubae, fa idha qudiyatis sala fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, mkimaliza kuswali tokeni, nendeni katika ardhi mkatafuta riziki Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Jalla wala hakututaka sisi tuwe ni kama watawa, tuwe ni watu kukaa msikitini masaa 24. La, Allah hajataka hivi sisi ndugu zangu Waislamu. Ametaka tuhangaike, twende katika ncha za ardhi, famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi, nendeni katika kila ncha ya ardhi, nenda shamba, nenda kiwandani, nenda pahala kadha, nenda ukatafuta riziki yako. Huo ndio Uislamu. Na kule kuhangaika kutafuta riziki, Mtume kasema unaandikiwa thawabu kwa kuhangaika kwako. Ndugu Islamu, katika Uislamu kuna kitu kinachoitwa maqasidi sharia al-khassa. Kuna Kuna mambo matano ambayo hayo ndiyo sheria imeyapanga na kuyaweka ili jamii iweze kuendelea. Mnafahamu sana. La kwanza, hifdhul haya, kuhifadhi maisha katika ulimwengu huu. La pili, hifdhud din, kuhifadhi dini. La tatu, hifdhul aqli, kuhifadhi akili ya mwanadamu. La nne, hifdhul mal, kuhifadhi mali ya mwanadamu, kuhifadhi mali ya Muislamu. Kuhifadhi mali maanake ni kufanya uchumi, ni kutafuta riziki na riziki ile kutafuta namna ya kuitunza. Na mwisho, hifdhun nasli, kutunza kizazi. Ndugu zangu, al-iqtisadu al-islami, yani uchumi wa Kiislamu umejengwa katika mambo matatu makubwa. Kwanza ni kutambua kwamba mwenye kumiliki mali zote ni Allah jalla waala, yeye ndiyo mfalme wa kila kitu, na ndiyo maana ukimiliki mali unatakiwa ufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kutambua na kuelewa vipi nifanye katika mali hii, nini halali yangu, nini haramu yangu, nini riba, nini kitu kadha, kwa sababu mali, almalu malullah, mali ni mali ya Mwenyezi Mungu. Sisi katika ardhi hii ni mawakala wa kuweza kusimamia mali ile. Huu ni msingi wa kwanza katika uchumi wa Kiislamu. Msingi wa pili ni usawa wa binadamu, kuonesha kwamba kila mmoja katika sisi ana haki sawa na mwenziwe ya kuhangaika na kutafuta mali na kutafuta riziki yake. Hapana katika Uislamu tabaka la kusema kwamba hawa wao watakuwa wanalima katika ardhi hii, hawa watakuwa ni wafugaji tu, hawana ruhusa kama hii, hawa kabila hili watakuwa chini wakiongozwa, kabila hili watakuwa waongozaji. La, uchumi wa Kiislamu umekaa kwa kila mtu atumie akili yake. Na jambo la tatu ni uadilifu na kuzuia dhulma. Na ndio maana Qur'ani imeeleza wazi kabisa, usifanye kitu kadha, usifanye kitu kadha, usifanye kitu kadha. Yote haya ni maelekezo ya namna ya mtu kuweza kuishi na kutumia mali yake. Kisha Bwana Mtume sallam alipokuja akaweza kuwaongoza watu katika njia iliyo sawa, akaanza sasa taratibu kuwafundisha njia ambazo zitawapeleka katika pahala panapoitwa janna, ambapo ni peponi. Akawatoa kabisa katika akili za kimali, watu wasiwe ni materialism, wasiwe ni watu wa kidunia, wasiwe ni watu wa mali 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 mali. La, kama mnavyojua katika kisa hii Mtume akasema manil muflis, atadhuruna manil muflis, mwamjua nani muflis? Masahaba wakawa na akili ile ile kama ya mimi na wewe ya kusema kwamba anajua muflis hapa, mtu ambaye alikuwa na mali, alikuwa na majumba, alikuwa na kadha, kisha taratibu akafilisika akawa na kitu. Mtume kumbe wakati ule mwalimu yumo katika namna ya kuwasomesha na kuwatoa kiakili katika kuzingatia material na kuwapeleka katika kuzingatia roho, spiritually, kuonesha kwamba hapa duniani hata ukimiliki vipi, tambua ipo siku utaondoka na utakwenda kuulizwa. Tumekwambia almuflisu fi ummati, katika umati wangu aliyefilisika, man yati bisala, atakayekuja na ibada zote hizi, sala, zaka, saumu na kadhalika, lakini atakuwa na matatizo katika muamala wake na watu. Wayati kad shatama hadha wa kadhafa hadha wa akala mala hadha, atakuja hali ya kuwa kadhulumu huku, kadhulumu TRA, kadhulumu mtu, kamkopesha, kamkopa, hajamrudishia, kafanya ujanja katika biashara fulani, akadhania kwamba kapata. Sasa huko akhera, huko ndiko kunakuja kinaga ubaga. Hapo ndipo atapojulikana nani aliyefaulu kweli na nani aliyefeli. Hapo ndipo atapojulikana nani alikuwa sawa na nani alikuwa wrong. Mtume sallam akafanikiwa kuondoa masahaba katika fikra za kuchuma tu, akapeleka katika fikra za kwamba unapochuma tambua kwamba iko siku utaulizwa. Na katika hadithi akasema kwamba hautaondoka, la tazula qadama ya abd yaum alqiyama, hautaondoka unyayo wa mtu siku ya kiyama mpaka atakapoulizwa masuala manne kwa matano. Katika masuala haya si kwamba uliswali vipi tu, ulifunga vipi tu, hapana. Wamaluka, masala mawili mazima ya mali, ndugu zangu, kuonesha umuhimu wa mtu kusimama katika kutafuta mali ya halali. Wamaluka, mali yako umeichumaje?
Na umeitumiaje? Sasa Uislamu ingekuwa haukutilia nguvu katika jambo kama hili, basi pasingelikuwa na masala siku ya Kiyama. Lakini kuna masala kwa sababu ni jambo muhimu sana, jambo ambalo Mtume Mwenyezi Mungu ametilia nguvu na akasema siku ya Kiyama tutakuja kuulizwa. Ayuha alikhwa, wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawli yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum biha min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah wahdahu, salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu. Usikum wa nafsi almudhniba bitaqwallah fattaquhu. Ndugu Waislamu, Uislamu ni dini ya kiulimwengu, dini ambayo imekamilika katika kila nyanja kama tulivyotangulia kusema. Katika msingi, ala al-asa wal asaf shadid, katika majuto na masikitiko makubwa ni kwamba msingi huu umekosekana katika biashara zetu nyingi sisi Waislamu. Huu ni msiba mkubwa ndugu zangu, huu ni msiba mkubwa. Ukweli na uaminifu ni jambo ambalo limetoweka katika jamii ya Kiislamu. Sikwambii kwa waliokuwa si Waislamu. Ndio maana unakuta kwamba biashara zetu, shughuli zetu, uchumi wetu hakuna baraka, hauna baraka kwa sababu hakuna ukweli ndani yake. Ukweli hakuna mpaka katika mali za kijamii, mali za taasisi, mali za msikiti, hakuna ukweli. Kaifa Mwenyezi Mungu atatutilia baraka? Tunakosa baraka za Allah kwa sababu hatuna ukweli. Ukweli ni sifa kubwa mno. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, enyi mlioamini mwogope Mwenyezi Mungu na muwe pamoja na wasema ukweli. Ukweli ni mada nzito mno, lakini ukweli ndio msingi mkubwa wa biashara. Aweza mtu akakuamini milioni 2, 3 mpaka 10 kwa sababu ya ukweli, bila kuandikishana, bila wakili, bila chochote, akakupa tu kwa sababu ni mkweli. Na anaweza mtu akashindwa kwa kuazima shilingi 10,000 kwa sababu si mkweli, sababu si mkweli. Vipi utasema unampenda mtume ambaye ni mkweli ukashindwa kufuata msingi mkubwa kabisa huu wa ukweli? Tutahangaika sana ikiwa hatufuata msingi huu. Hatuwezi kufanya biashara ikawa na baraka kwa sababu hatuna ukweli. Katika uchumi wa Kiislamu kuna kitu kinaitwa transparent, uwazi. Na ndio maana katika miaka 2006, katika kipindi hichi 2006 na kuendelea, kulitokea mtikisiko wa uchumi ulimwenguni. Benki zote takriban ulimwengu mzima zilitikisika kiasi kwamba zilikula hasara kubwa sana, isipokuwa benki za Kiislamu, isipokuwa benki za Kiislamu, kwa sababu ndio benki zimejengwa katika misingi ya kiukweli. Muislamu unapoweka pesa unaambiwa pesa hii tutaifanyia biashara, tukipata faida na wewe utapata sehemu yako, na tukila hasara na una sehemu yako. Huo ndio ukweli, hiyo ndio transparency. Benki za Kiislamu hazikutetereka kiasi kwamba katika mkutano mkubwa Prince Charles, mfalme wa Uingereza, akasema katika kipindi kile kwamba mnajua nyie, ingekuwa jambo la maana sana kama mngechungulia mkajaribu kujifunza namna gani Waislamu wanaendesha mipango yao kiuchumi. Akasema maneno haya Prince Charles. Si yeye tu, hata Papa Benedict wa 16, Papa Benedict wa 16 Katika gazeti la Vatican, gazeti la kituo kikubwa cha Ukristo Vatican City kule Italy, alisema katika gazeti linaloitwa Osservatore Romano katika tarehe 3 Machi 2009, baada ya kutokezea mtikisiko ule wa kiuchumi, akasema hivi, akasema kwamba the Western community should look at the Islamic banking mode because of its ethically principles to restore the confidence amongst their clients at a time of global economic crisis. Angalia maneno haya. Papa Benedict mkubwa wa Kristo huko Roma anasema hivi baada ya kutikisika uchumi wa ulimwengu mzima, asema kwamba nchi za kimagharibi zatakiwa ziangalie uchumi wa Kiislamu na kujifundisha code, zile njia wanazopita katika kufanya biashara zao, banking mode and codes, because, kwa sababu of its ethical principle, misingi yake ya miamala yake, wafanye hivi to restore confidence, ili waweze kurudisha kuaminiana amongst their clients, baina ya benki arribawi, benki za kidunia, pamoja na wateja wao ambao wamekula hasara kwa sababu ya global crisis za kuporomoka uchumi wa ulimwengu. At a time of global economic crisis. Papa anasema watakiwa watu wakajifundisha uchumi wa Kiislamu, waangalie wanafanya vipi ili angalau kurudisha imani za wateja wetu ambao zimeporomoka kwa kuona kwamba wametuamini na tumewalisha hasara. Ndugu zangu, hivi ndivyo yakifuata mafundisho ya Bwana Mtume anavyokuwa. Mtume aliongoza masahaba wakifika 214,000 tu, lakini principal rules, sheria zile zile ndio ambazo zinaongoza ulimwenguni sasa hivi, watu mabilioni kwa mabilioni. Na sasa hivi kila siku zikienda mbele, ulimwengu unazidi kuangukia katika misingi ya Kiislamu. Wanafungua matawi kila siku ya nini? Benki za Kiislamu. Lakini Waislamu wenyewe maskini hawajitambui, ndio kwanza wanahangaika katika kutafuta riba ya hapa na pale. Ndugu zangu, Uislamu ni uchumi. Ukiwa maskini ndugu yangu, utakuwa ni mtumwa wa maisha, utatumika. Uislamu ni uchumi, Uislamu ni kujitegemea, Uislamu ni kutafuta. Anatakiwa shekhe naye awe na gari yake, awe na kampuni yake, awe na biashara yake, awe na kitega uchumi chake, awe na kadha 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 kadha. Hayo ndio mafundisho ya Uislamu. Na ndio maana Bwana Mtume ukiangalia sira yake tangu mdogo kabisa anaanza kufanya biashara, anachukuliwa na ami yake, anapelekwa huku mara huku mara kule. Ile ni dalili kwamba haya ndiyo maisha. Maisha si kujipweteka, sikutarajia kwamba utaletewa utapewa tu. Hapana, si Uislamu ndugu zangu. Uislamu ni uchumi, Uislamu ni biashara, Uislamu ni kuhangaika. Ayuha ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka taala ya'murukum bi amrin bada fihi bi nafsi wa thanna bi malaikati musabbihati bi qudsi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri alhakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.